All my wazees and kogos will get stipend every month. We move a bill in this parliament.
Uhuru Ruto, Uhuru Ruto tano tena, na Mandago tano tena, na Bosholei na Arap Chelule ndani.
Naam, karibu mtazamaji kwenye makala yetu ya Elewa Sheria. Kama nilivyokuelezea hapo awali, makala ya leo yanaangazia kitu ambacho tunakuwa nacho katika jamii ambazo tunazoishi na ni kuhusiana na swala la mahusiano muhimu, ndoa. Kumbuka mahusiano yoyote hapa nchini Kenya, kwa mfano yale ambayo ya watu wanakaa kama bibi na bwana, ni sharti yaandamane na sheria fulani. Ndio maana kuna sheria ama kifungu fulani cha sheria katika katiba kinachoruhusu mahusiano kama hayo, ambapo yanakuwa yani ni kama yanahalalishwa na lakini kuna mabadiliko kidogo ambayo yamefanyika na kujumuisha aina nyingine ya mahusiano katika siku za hivi majuzi, ndio kupitia gazeti rasmi la serikali tarehe ikiwa hapa imenakiliwa tarehe 2 mwezi wa Juni mwaka huu wa 2017. Mabadiliko hayo yaliweza kupatikana katika gazeti hiyo ikiwa ni notisi nambari 5345 kuhusiana na sheria ya ndoa. Naam, ninaye hapa wakili wetu ambaye wa kila siku ya Jumatano tunakuwa naye katika masala ya sheria kutupambanulia kiundani zaidi inamaanisha nini, na iwapo wewe umekuwa ukifanya zile harusi ama ndoa zile za tuseme za kitamaduni, sasa kuna sheria muhimu ambayo lazima uifuate. Kaa kitako tukueleze. Karibu sana George Kithi katika studio zetu.
Asante.
Naam, naona kuna mabadiliko kidogo ya sheria kuhusiana na sheria hii ya ndoa na ambayo inahusiana sana na sheria zile ndoa za tamaduni, ndoa ambazo zinafanywa tuseme katika jamii fulani, lakini sasa kuna sheria ambayo itakuwa ni sharti wenye kuhusika kwenye ndoa ile wawe wanafuata.
Naam. Naam. Mhm.
Karibu sana kutuelezea kwanza kabisa sheria hii, mabadiliko haya ni mabadiliko gani kwa lugha ya mwananchi?
Asante. Naam, ndoa za kitamaduni ni zile ndoa ambazo hazikufanywa kanisani ama kwenye kupitia kwa kadhi.
Aha.
Kwa hivyo ni ndoa ambazo mara nyingi zinahusu jamii husika ambao watu walioana. Mara nyingine unapata pia kuna ndoa zingine zikawa zina mseto. Kuna watu huenda kitamaduni kisha baadaye wakaenda kanisani ama wakaenda kwa sababu kuna mambo fulani, kwa mfano kulipa mahari kwanza, watu kujuana, sherehe kufanywa, mlo kupikwa, alafu baadaye ndo watu wakaenda kanisani.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo ile huwa ni mseto, lakini uzuri ni kwamba watu ama hii ndio ikifungwa kanisani ama mbele ya kadhi kule huwa stakabadhi inapeanwa, ambacho ndo cheti cha kuonyesha kwamba watu walioana. Lakini kwa ndoa ambazo ni za kitamaduni huwa wanaoana na wanaanza kuishi na ikawa watu wanakuwa kubali kwa bibi na bwana ni familia, hakuna cheti.
Hakuna cheti.
Aidha wanaandikishana kwa chifu, huwa wanaandikishana ni pesa gani zishalipwa katika kule kulipa mahari.
Ndiyo.
Sasa ikawa ile ni ndoa pia, lakini wakati mwingine ni kwamba stakabadhi huhitajika.
Aha.
Kwa mfano ukiwa kazini, kwa mfano wewe kama ushaoa kiutamaduni una tuseme stakabadhi ambazo zinahitajika kumworodhesha bibi yako ili kwa mfano kama ni hospitali apate kadi
Aha. Aha.
ya kwenda hospitali ya insurance. Sasa hapo ikawa kwamba watu wengi hutumia stakabadhi inaitwa affidavit. Affidavit ni kwamba ni kiapo, kula kiapo kwamba sisi tushaoana. Lakini hii sheria ya ndoa ya mwaka 2014 ilikataa, kwa sababu mara nyingi huwa inafanywa kwa ufidhuli na watu huwa wanaifanya kudhulumu tu kampuni kwa mfano, ama kitu ambacho kinatakikana. Siku hizi pia kama wanunua shamba kwa mfano, wauza shamba, hasa kama wauza shamba, mpaka umwambie bibi yako, hasa wale walioana bila kusajiliwa, walioana kitamaduni wakawa wana shida nyingi.
Ndiyo, ndiyo.
Sintofahamu hiyo ndo ikafanya kwamba sheria itungwe kuhusu ni vipi stakabadhi zitapatikana kwa wale ambao wameona kitamaduni, ili mradi kwamba kuwe na sajili rasmi kwa wale watu ambao wameoana kwa ndoa ya kitamaduni.
Aha. Aha.
Ndo Attorney General ambaye ndiye mwakilishi Na mhusika katika serikali akachapisha katika gazeti rasmi kanuni ambazo zitafuatwa, na kanuni hizo zikawa sasa ndo sheria, lazima kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2017, kama wewe mmeoana kitamaduni, basi utafute njia ya kwenda kwa msajili registrar, msajili wa ndoa, ili ujiandikishe na upewe stakabadhi.
Wa ndoa. Aha.
Na kuna fidia utalipa. Kwa mfano utalipa 600 kupewa hicho cheti. Mara nyingine kama mlioana ng'ambo na mwataka kujisajili hapa pia kuna pesa zake utalipa. Kwa hivyo sema utaashiriwa ama utaelezewa ni pesa gani utalipa, lakini kuna pesa kidogo sana ambayo utalipa, na baada ya hapo utapewa cheti ndani ya miezi 3.
Ndani ya miezi 3.
Naam.
Nikurudishe nyuma kidogo kabla ya kupewa cheti, kumaanisha hii sheria inaanza kutekelezwa vema kabisa kuanzia tarehe 1 mwezi Agosti.
Naam, mwaka huu
Kumaanisha kuanzia tarehe 1 yeyote ambaye anayetaka kufanya ndoa hizi za kitamaduni, je, ataenda kule kule ambako kunakofanywa labda ni nyumbani kwao kule mashinani, ama pia hii ofisi ya msajili wa ndoa pia inaweza tekeleza ndoa kama hizi, inaweza zipitisha?
afisi itapitisha. Aidha niseme hivi kwamba ndoa hizo huwa zinafanyika majumbani, na baada ya kufanyika itabidi ama ni jukumu la wale walioana kwenda kwa registrar ambaye atawaandikisha na kuwapa stakabadhi. Kwa hivyo ikawa ni sheria na ni lazima. Na
Kabla ya kuendelea katika kwenda kwa msajili wa hizi ndoa, kuna ithibati gani?
naam,
Labda kuna maelewano wameweka, ama hiyo barua ya chifu kutoka mashinani kule ndio itaelezea kwamba hii ni rasmi, hawa walioana kwa ndoa ya kitamaduni, ndio angalau itakuwa ni kama ushahidi wa wao kupata kile cheti rasmi.
wajua sheria haijaelezea kwa sababu tamaduni ni tofauti.
Aha.
Mara nyingine mtakuja na wazee ili wazee waweze kuelezea kwamba mmeoana.
Ndio.
Mara nyingine huwa ana hususan sana sana huwa ni barua ya chifu akipiga muhuri na kuithibitisha kwamba hii ni ndoa rasmi. Kama kuna labda tashwishi fulani, basi msajili wa ndoa atatafuta aina ya kumtafuta chifu ili aweze kuelezea.
Aha.
Mara nyingine pia kuna makaratasi ambayo mtajaza. Unajua kuna form huwa utapewa za kujaza na maelezo yake, jina, mlioana wapi, na kuna masuala fulani ambayo utaulizwa katika hizo form na kujaza utokapo wazazi, na huwa hiyo inajaribu kukuuliza mambo mengi ama aina fulani ya ujumbe, ili mradi kwamba kila kitu kinachotakikana uweze kukielezea, na ushahidi wote unaotakikana pia utaweza kuelezea na kutambuliwa.
Aha. Tuje katika swala lingine ambalo ni la msingi, ndio hali tulionayo ama tunayojipata baadhi yetu katika jamii, kwamba unakuta kuna ile come we stay.
Naam.
Sijui sheria inasema nini kuhusiana na swala hili, kwa manufaa ya wale ambao wanaotazama labda ndo wanaendeleza mambo kama haya.
Ndoa kuna zile ambazo nimesema za kanisani na kwa kadhi, moja kwa moja hizo hazina tashwishi nazo.
Ndio.
Alafu kuna zile za kitamaduni ambazo pia zinatambulika katika jamii. Alafu kuna wale ambao wao huoana kwa sababu wamependana wakaanza kuishi pamoja, tukaita come we stay, ama labda walikuwa wanajaribu ndivyo sivyo, lakini mwishowe ikawa ndivyo.
Ndio.
Hapo basi ikawa kwamba ni vile jamii itakavyowachukulia, si nyinyi peke yake, lakini jamii itakavyowatambua. Kwa hivyo kama jamii inawatambua kama bibi na bwana wameoana, aidha kwamba mmeishi kama bibi na bwana, sasa sheria itatambua hali ya mazingira ambayo mnaishi. Kwa hivyo kama mnaishi lakini hamuishi, mnaishi lakini ndivyo sivyo. Kwa mfano mtu yuaenda miezi mitatu minne yaja tembea, wiki mbili ashaenda, baada ya miezi 9 ashakuja kutembea tena, ikawa si ndoa ile.
Ndio.
Lakini kama mmekaa kwa muda miezi 6 ishapita, muonekana kwamba mnaishi pamoja, mwaka ushapita, miaka miwili, mna watoto. Kwa hivyo nyinyi mnaishi kama bibi na bwana ndani ya nyumba moja, kila kitu mnafanya pamoja. Kwa hivyo mazingira yenu yakawa ni ya ndoa, aidha ni kwa sababu haijasajiliwa.
Aha.
Sasa hiyo moja kwa moja pia itafuata kanuni kama hizi, kwa sababu haijasajiliwa, itabidi isajiliwe.
Kwa hivyo kama pia kuna aina hiyo ya ndoa, zile stakabadhi zinazoitwa affidavit hazitatambulika ama kukubalika.
Aha.
Ni lazima pia waende mbele ya msajili wa ndoa ili kwamba waweze kusajiliwa kirasmi.
Aha.
Kwa hivyo ni kusema kwamba kama kuna watu ambao wameoana na wanataka kutambulika, lakini wanataka kutumia zile stakabadhi ambazo hutumika sana zikaitwa affidavit, hizo ni marufuku kwa ndani ya sheria. Lazima watu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu, kabla kura tuseme, wakimbie wajiandikishe ndio wapate nafasi. Siku 7,
Wamebakisha siku kama kutoka leo tuseme ni siku 43, 47.
siku 6. Aha, Na inasema ni lazima ndoa hiyo kusajiliwa, ikawa kwamba ni lazima.
Aha.
Kwa hivyo kuna shuruti fulani, ni kama kuwashurutisha kwamba ni lazima waende wakaweze kusajili ndoa hizo.
Aha. Hii sheria ina manufaa yoyote kwa jamii ambazo tunazoishi hapo? Ukitazamia tuna jamii ambazo zina tamaduni mbalimbali. Je, itawasaidia jamii kwa upande mmoja au mwingine?
Kwanza tuseme hivi, swali la kwamba ina manufaa, ndiyo ina manufaa kwa sababu serikali lazima iwe na mikakati na mipangilio yake kujua watu familia ni ngapi katika hapa nchini. Kwa hivyo ukitaka kupanga kwa mfano manufaa kwa familia, unajua unapanga manufaa aina gani. Kama kuna jamii kwa mfano ambazo mnazipangilia kimaendeleo na kijamii, pia ni mipangilio mizuri. Kuna upande wa kodi pia, mambo mengi katika mipangilio ya serikali. Lakini tuseme kwamba hii sheria nionavyo mimi itakuwa na changamoto kubwa sana. Itakuwa vigumu sana sheria kama hii kutekelezwa. Kwa mfano, inaashiria kwamba watu wote wakioana kuna mikakati ya ama mfumo fulani ambao unaruhusu wao kuja kujiandikisha. Kuna jamii zingine ambazo ni za kuhamahama, kwa mfano afisi zenyewe za msajili ziko Nairobi, aidha kama zitaweza kugatuliwa itakuwa kwamba watu lazima wasafiri bado kwa muda mrefu sana kufika huko.
Ndio.
Kumbuka kwamba kuna umaskini na kuna pia kutofahamu, kwa sababu sheria hii pia haieleweki kwa watu wengi, hususan wale ambao hawana ukaribu na vyombo vya habari.
Aha.
Kwa hivyo kutakuwa na ugumu kidogo kusema kwamba tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu kila mtu kwa pamoja waje pamoja, ambao ni maelfu ya watu na wanakuja wote wawili.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo ikawa kwamba kuna ugumu. Kama kuna njia ya kutafuta watu walioana na kuwasajili walipo, kidogo kutakuwa na rahisi. Na pia huwezi kukamata kila mtu, watu wanaendelea na shughuli zao, maisha yao, huwezi kuwatafuta ukaanza kuwakamata kwa mujibu wa kuwashurutisha. Kuna sheria zingine, kwa mfano sheria ya nyumba kumi, aidha imetimizwa upande mwingine ama upande mwingine imekuwa vigumu sana kuitimiza.
Ndio.
Sheria kama hii pia itakuwa na ugumu kama huu, kwamba kuitimiza kuna changamoto lake.
Kweli, kweli. Aha. Imefika tarehe 1 mwezi Agosti mwaka huu, na kuna wale ambao labda bado itakuwa hawajatekeleza vile sheria hii inavyowashurutisha.
Aha.
Adhabu yake itakuwa ni ipi? Kumalizia mahojiano yote, kwa yule ambaye labda atakosa kuitekeleza ama yule ambaye ataipuuza tu aseme tumeishi miaka yote hiyo, kwa nini saizi ndio anatuletea sheria kama hizi?
Hakuna adhabu iwapo kwamba utakuwa hauna fidia wakati, kwa mfano kuna jambo fulani unataka kulifanya wewe na bibi yako na bwanako ambalo lina stakabadhi lazima zitambulike. Kwa mfano ukitaka kuuza shamba, huwezi kupeleka pale bibi yako kumwonyesha na kusema huu ni bibi yangu, ama kupeleka stakabadhi yote isipokuwa stakabadhi ya usajili inayotakikana kisheria. Kwa hivyo labda watu wengi sana tuseme kwamba watataka stakabadhi hizi ikiwa wanataka kutimiza jambo fulani ambalo stakabadhi ya usajili wa hiyo ndoa inatakikana. Lakini kwa sasa inaonekana kwamba wengi wataendelea na shughuli zao za kawaida kwa sababu hakuna mshtuko wote wako nao. Lakini pale wanataka kuuza kitu ama wanataka usajili huwe muhimu ili jambo fulani liweze kutimizwa, labda hapo ndo kutakuwa na ile harakati ya kujaribu kupata hizi stakabadhi.
Vyema kabisa. Kabla ya kumalizia, kuna taarifa leo imechipuza hapa nchini Kenya, hususan Nairobi. Nadhani umeweza kuisikia kuanzia asubuhi. Watoto leo walitoka wakafanya maandamano katika shule ya St. Anne's iliyoko katika barabara ya Jogoo na kusababisha kufunga barabara tuseme.
Tuangalie haki za mtoto katika kupaaza hisia zake kwa namna yoyote ile, maanake kuandamana ni njia mojawapo ya kupaaza hisia. Je, swala lile unalionaje wakili? Je, ilikuwa sawa kwa watoto ambao walikuwa wanashinikizwa na baadhi ya wazazi wao na walimu ambao walikuwa pale baada ya kisa kutokea kwamba baadhi ya watoto wao walifariki kutokamana na ajali, na bwana mmoja ambaye alikuwa anawasaidia kuwavukisha barabara pia alihusika kwenye ajali pale pale na akafariki.
Naam, sheria kuhusu maandamano hapa nchini ikawa ni ya kikatiba. Kwa hivyo mtu yeyote anaruhusiwa kuandamana.
Hapa mpaka mtoto.
Naam, sasa katiba inasema binadamu, Mkenya. So ni binadamu yoyote, haijasema binadamu akiwa na umri fulani.
Aha.
Kwa hivyo haki hiyo ni ya kila mtu. Lakini tuseme hivi kwamba kama watoto wanatumiwa ili kwamba manufaa yawe ya watu wengine, hapo ikawa ni makosa na watu hao lazima wataadhibiwa, kwa sababu mtoto hulindwa dhidi ya shughuli kama hizo ama matumizi kama hiyo katika sheria ya kuwakinga watoto.
Aha.
Kwa hivyo ni kusema tu kwamba kama ni jambo moja kwa moja ni watoto wenyewe ambao wana haki yao, wanaweza kuandamana, na ni jambo nadhani ambalo wanajaribu kulipia kipaumbele, kwa sababu watoto mara nyingine huwa labda wanachapwa, wanakandamizwa, wana labda hali yao si nzuri na hawatunzi vizuri. Kwa hivyo wana haki fulani ya pia kujitokeza na kusema kwamba wanakandamizwa. Lakini iwapo watatumika kwa sababu kwa mfano ya kisiasa, kwa sababu ya watu fulani, kwa mfano wanataka kupata mapato kutoka hapo, kwa sababu ya tofauti za kibiashara, sasa hapo ikawa ni kuwatumia watoto vibaya, kuwakandamiza, na haitakikana, hairuhusiwi.
Mwisho kabisa, je, watu wanaposema haki za kibinadamu mara nyingi inafahamika kwamba ni kama haki za watu wazima. Ukisema tu ile kauli haki za kibinadamu, unakuta mtu mzima yuko pale, mke ama mume, tegemea jinsia ile yoyote.
Naam.
Je, tunaweza sema sawa kwamba haki za watoto ni sawa na haki za kibinadamu?
Haki za mtoto ni haki za kibinadamu. Iwapo mtoto haruhusiwi kufanya jambo fulani, sheria ni lazima imkataze haki hiyo moja kwa moja, iseme kwamba haki hizi si za watoto bali ni za watu wazima.
Aha.
Lakini iwapo ni haki ya binadamu, haki ya katiba na haki yoyote ile, mtoto ako ndani ya haki hiyo. Kwa mfano, kuna haki za familia. Ikawa kwamba mtoto ana haki ya kuishi na familia, lakini yeye hana haki ya kushika mimba kwa mfano, ama kuwa na mtoto. Kwa hivyo kuna zile haki ambazo katika vile zilivyoashiriwa kwa sheria huwa zinamhusu mtu mzima na si mtoto, na hizo zitataja jambo kama hilo kwamba si za mtoto, na moja kwa moja itakuwa kwamba mtoto hana haki katika jambo kama hilo.
Shukran sana. Kumalizia tu dakika moja, kauli yako ya mwisho kuhusiana na hii sheria mpya.
Nadhani sheria nzuri kuna shida mara nyingine kwa sababu watu huwa wana utapeli mwingi. Mtu kwa mfano akitaka kuuza shamba, hususan wanaume wanataka kuuza mashamba yao, wakija kwa wakili wanaleta bibi mtu mwingine ambao si bibi yake ama ni rafiki yake kando, yuatia sahihi makaratasi ama stakabadhi, baadaye bibi yake yajua kwamba shamba limeuzwa.
Limeuzwa.
Leo hii ni kwamba ukipeana stakabadhi ama ukitaka kuuza shamba lako utapeana stakabadhi ya kuonyesha kwamba umesajiliwa kama mtu aliyeoa. Kwa hivyo yule mwanamke atakuwa na haki ya kujitokeza, ama lazima ajitokeze kupea kauli yake, ni vipi mtaweza kuuza shamba kama hilo. Lakini pia ni kusema kwamba ni heshima kwa familia, kwa sababu familia niseme ni taasisi ambayo ndio inajenga jamii. Kwanza unaanzia katika familia, alafu mtaani, mara kutakuwa na wadi, county, mpaka tutakuwa na nchi nzima.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo familia ni kitu ambacho lazima kilindwe, lakini kusema kwamba nadhani mikakati ya sheria kama hii lazima igeuzwe. Kwa mfano nikikiuka katiba kusema kwamba kama lazima kufikia tarehe 1 mwezi wa 8 huo umejisajili, hakuna haki ya kikatiba pale, kwa sababu kwanza notisi lazima iweko.
Ndio.
Pili, tuseme tu ni kwamba kama unataka kitu fulani kifanyike uwe na usajili huu, hapo ikawa ni sawa, lakini huwezi kushurutisha watu wakajisajili kama wameishi miaka 40, miaka 60.
Aha.
Ndoa iliyofungwa kitamaduni miaka 40 iliyopita, leo hii ndio wasema kwamba haitambuliki, ikawa haiwezekani kisheria.
Kwa hivyo labda wageuze kidogo kuonyesha kwamba hali ya kimaisha ilivyo na mazingira iwe tofauti.
ilivyo sasa Aha.
Naam.
Asante sana George Kithi kwa kutufungulia masikio kuhusiana na sheria hii ambayo ni ya ndoa za kitamaduni. Ndoa zenyewe mtazamaji, kuanzia tarehe mosi kulingana na Githu Muigai ambaye ndiye mkuu wa sheria hapa nchini, anasema kwamba ni sharti wale ambao wameingia ama wamekuwa kwenye ndoa za kitamaduni wafike katika afisi ya msajili wa ndoa hapa nchini Kenya na kuweza kujisajili pia.